Baharia,
Naam.
lini tena?
Mimi nipo kwa ajili yako. Ko haina sababu yote labda ya wewe kuniuliza. Siku yote ukinihitaji, mimi niko tayari.
Sawa.
Una lingine kwani?
By the way, asante.
Waku mwaka huu nye. Siamini macho yangu. Aya. Mwana Isaya mkubwa wewe, niangalia nini? Mwanamke muuaji wewe. Na wewe unakuja kwenye geto langu kabisa, yani chumba changu, mke wangu, kitanda changu, godoro langu, kodi nalipia mimi. Unamzagamua mke wangu kwenye kitanda changu, kwenye chumba changu, godoro langu, kweli? Wakuu. Mimi kama mwanaume wa shoka sitokubaliana na hili. Nachoenda kukifanya hapa, nafanya kitu cha historia, kitu ambacho kitakuwa ni fundisho dunia nzima, na wengine watajifunza kutoka kwangu. Sasa nataka nijue, msinifiche hata moja, mmezagamuana au hamjazagamuana? Moja, mmefanya au hamjafanya?
Hakuna kilichofanyika.
Mbili, mmefanya au hamjafanya? Tatu na mwisho.
Tumefanya.
Eh?
Kichwa, naomba tuongee.
Ongea, tunakusikiliza.
Hata kama nimekukosea, lakini wewe anazungumzika na anaisha. Tutaishi kwenye hiyo hali mpaka lini?
Ndio maana nimekwambia ongea na kusikiliza.
Kumbuka mimi ni binadamu pia, najisikia vibaya. Hatuwezi kuishi kama maadui. Unaamka unaondoka, na si kwamba hata nimelala usingizi, niko macho, nimekaa hapa, hata salamu hakuna. Which is very bad. Ha? Mimi ni mke wako, talk to me, ongea na mimi, yaishe.
Unachomaanisha ni kwamba ukosee wewe alafu mimi nikuombe samahani.
Sijamaanisha hivyo. Lakini tunaweza tukakaa chini tukasolve haya mambo yakaisha, tukaendelea na maisha kama kawaida. Hivi vitu vinazungumzika. Let's talk about it. Ukiwa unaondoka unaniachia maswali, unaniachia maumivu, yani unaniachia kila kitu mimi. Yani nitafikiri mimi ndo nimebeba dunia nzima, mimi ndo mwenye matatizo dunia nzima. Let's solve it. Okay, fine. Mimi nimekosea, najua, naelewa. But source ni nini? You the one ambaye ulisababisha hayo matatizo. Na wewe ndio ulinituma mimi. Ama umesahau?
Ni kweli nilikutuma na mimi ndo nilitaka iwe hivyo, Lakini kwa nini unaruka baadhi ya vipengele vya makubaliano? Nilikuambia wazi, siku ambao mnatenda hilo tukio unipe taarifa, ili mimi nisije nikaja eneo la tukio nikaumia kama ambavyo nilivyoumia. Wewe umeenda kinyume na kifungu cha sheria tulichokubaliana, umeacha mlango wazi, hujanipa taarifa. Maana yako ni kwamba nije nishuhudie mwana anavyopeleka moto. Yaani ni kama ile nyimbo ya Baddest, mpelekee moto, peleka moto, mpelekee moto, nije nishuhudie hii nipate cha kujifunza, si ndio hivyo?
Haikuwa lengo langu, haikuwa lengo langu. Mimi sikutarajia hayo. Nimetokea tu for emergency.
Anyway, tusiongee sana, too much is harmful. Hapa nachotaka kukijua ni kipi ambacho unaona ni bora sana umekipata kwa Baharia ambacho kwangu hakipo. Ukiweza kuniambia hilo
Kwa hiyo hata kama kitakuumiza.
niambie. Nasemaje? Niambie ukweli, kipi ambacho umekipata kwa Baharia unahisi kwangu huwezi kukipata? Na mbaya zaidi kinachoniuma, hadi usiku unamuota, oh Baharia, oh Baharia, nipo nimelala sure.
Okay, hiyo ndio njia itakuwa sahihi ya sisi wawili kukaa sawa. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya wewe na Baharia. The guy yuko romantic. Ana ule mwili wake. Ana vitu, unajua, ana vitu. Yaani ana vitu. Sijui nikwambieje. Excellent yani. Yaani yule mwanaume ambaye unamfeel. Kichwa. Kazimia tena.
Bwana sikia.
Vipi?
Sio vipi? Unajua mwanangu, kama ni dharau wewe umezidi. Yaani kiukweli Baharia umenikosea sana mimi. Yaani umenikosea for the maximum. Baharia wewe ni wa kutembea na mke wangu? Kweli?
Kichwa. Wewe ndo unanikosea heshima. Kwa sababu fika uliniambia vizuri, uliniambia na nikafanya vile ulivyosema. Kwa unataka kusema ukumbuki? Ukumbuki? Alafu leo umekuwaje? Umefungaje hizi nywele?
Kwani nimefungaje naye ushaanza?
Umekuwa kama wale wa China. Basi, alafu jiandae basi.
Wenyewe kama wenyewe.
Ndugu yangu vipi?
Baharia.
Eh bana.
Upo ndugu yangu.
Ndugu yangu karibu.
Ya, shem.
Eh, shemeji.
Shem kama shem.
Niambie.
Shemeji mrudie mwana. Yaani siku mkitokea mmeachana.
Hatuwezi.
Na hamwezi, ila ikitokea hata mtafaruku.
Okay.
Au kutoka nyuma nitakuwa na kila nikikutana na wewe, nikikutana na huyu nakapiga. Shemeji mrudie mwana. Shem kama shem.
Oyo, hiyo nzuri, hiyo nzuri.
Ya.
Yeah.
Na ninachokifurahia penzi lenu linazidi kutaradadi.
Hiyo ni kweli, ni kweli.
Linang'aa hivi.
Penzi letu liko hivi.
Ya, na ukifuatilia vizuri Waswahili wanasema watu wakiishi sehemu moja wapendanao kwa muda mrefu huwa wanafikia wakati wanafanana. Ya, lakini sasa labda wewe ndio ufanane na Shem, sio Shem afanane na wewe.
Acha basi matusi na wewe naye.
Nyie wangu.
Sisi lazima tufanane.
Sio tu lazima wewe umfanane Shem, Shem hawezi kufanana wewe.
Au
Yaani awe na sura ya kiume. Shem basi.
Hamna.
ndugu yangu umeanza ujinga wako.
Basi sasa tuachane na hayo ndugu yangu.
Umeanza ujinga wako.
Sasa Shem, samahani. Nina jambo nyeti kuliko nyeti zenyewe. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba nikunyakulia huyu mtu kama sekunde kadhaa hivi afu atarudi. Ni just a business, tunaongea naye tu biashara, ni biashara nyeti. Kwa hiyo ya, mimi najua nyie mkikaa sehemu moja ile wakati wa milio ya Nokia mtaambizana, ila sasa hivi tunaenda kujadili wawili. Samahani shemeji.
Kwema kweli shemeji yangu.
Ni kwema, hakuna shida yoyote.
Shemeji, wewe mke wangu.
Haya.
Ngoja nimsikilize huyu shemeji yako. Maana Tuzetu. Lakini
Shemeji.
unajua
Samahani kama nitakuwa nimekuuzi, lakini najua ni jambo gumu sana hili, lakini panapobidi mtu uhitaji msaada, naomba ukatembee na mke wangu.
unasema
Yeah, ukatembee na mke wangu.
kichwa hivi, una akili kweli wewe? Umetafakari? Yaani mimi tulivyokuwa tunaheshimiana mimi na wewe. Napata wapi ujasiri? Napata wapi ujasiri wa kwenda kutembea na mke wako? Nitaanzaje? Yaani nitaanzaje? Nitaanzaje hilo swala? Talianzaje?
Najua ndo kitu ambacho nilikitegemea sana. Nifikiri taanzaje, taanzia wapi? Are you serious? Niliyategemea sana, lakini mi sina uwezo wa kumfanya mpenzi wangu au mke wangu akafurahia tendo, ila nina uwezo tu wa kumpa ujauzito.
Lakini utambue kwamba unanipa wakati mgumu. Sisi ni marafiki. Na sio tu marafiki tu, sisi ni marafiki wa damu. Unajua kichwa, kuna kitu ambacho nashindwa yani
Bro, najua ni ngumu sana. And that's true. But you should understand that niko kwenye matatizo. Naogopa mke wangu asiwe kiruka njia. That's why nikakutafuta wewe. Naamini wewe unaweza ukaificha siri yangu. Naamini wewe hutofanya kwa kunikomoa mimi, ila utafanya kwa ajili ya kunilinda mimi. Ndio maana nimeamua kutafuta wewe. Means nimeridhia kwamba hilo jambo lifanyike na wewe. Please, please, naomba unisaidie.
Basi nitajua cha kufanya, lakini unanipa wakati mgumu sana rafiki yangu. Fika kabisa, unajua sisi tulivyo. Okay. Nitajua cha kufanya. Eh? Mimi nimefuata maelezo. Nimefanya 1 2 3 ulichokisema. Hapa nipo nyumbani kwangu. Usije tena kwa kuniletea hizo habari. Unanikosea heshima.
Sawa, ni kweli mimi ndio nilikwambia ufanye hivyo, lakini tuachane na hayo. Sawa, ni kweli na nyuma, sababu najua kuna mambo labda yaliendelea, tuachane nayo. Mimi nachotaka kujua ni kitu kimoja. Naomba uwe muwazi kwangu. Maana panapokutana miili miwili jinsia mbili tofauti, huwa kuna mipango wanaipanga. Sasa usinifiche. Niambie mmepanga mpango gani na mke wangu?
Sisi hakuna mpango mwingine, mpango wetu sisi tulishamaliza jana. Tulipanga mimi na yeye tukutane, lakini jana hiyo bahati nzuri tulikutana. Tukafanya mambo yetu kwa sababu tuliambiana kwamba tunarudiana. Tulirudiana jana. Ufasa kabisa.
Ukala.
Nikala. Wewe si uliniambia we Edma. We kichwa.